Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Davido, inavyoonekana ni kwamba na yeye pia anaipenda bwana, anaipenda hii kapu ya Harmonize na Kajala.
Mm? Mm. Anaipenda na naifuatilia. Mm. Yeah, of course anaipenda sana. Imemshtua huenda na yeye au anapenda kufuatilia wasanii wa Bongo, huenda inawezekana ni hivyo eh?
Pia inawezekana pia ikawa ni sababu kwa sababu si Harmonize anamfahamu Sadikwa pale chini ya Diamond
Ni kwamba huenda ya nani, na ukipita kwa Davido pale, Davido kamfollow Harmonize na pia na Mondi, kwa maana yake anamfahamu ni mwana ya kwa huyu mwanafamilia huyu dogo letu huyu, huyu dogo letu huyu.
anamfahamu kwamba kijana wetu huyu.
Kwa maana yake huenda pia anavutiwa na matashiti ya Bongo, kwa sababu unaonaga hata kipindi kile alikuwa na comment kwa nani, kwa Mondi, anakuja na comment ni kwa inaonekana huku anawapenda sana washikaji wana wa East Africa.
Kwa manake Harmonize kupata chombo kipya, Davido amesema safi sana.
Safi sana, nimependa sana maisha haya, ndio maisha yanayotakiwa eh? Hakuna kiki, hakuna watu sasa hivi yeah, Harmonize kajipigia suti yake hapo rangi nyekundu, na mke wake rangi gauni jekundu, burudani wamependeza wao kabisa.
Vijana wanabadilika. Watanzania wanakuja moto.
Japo watu wanasema kwamba jamani, Kajala mbona kama vile goti alipo, hizi edit jamani mpunguze goti alipo, yani maana kapiga si ni filter si ni nini, mpaka goti alionekani maungio iliko sehemu gani eh, ni moto.
Kajala? Sasa kwani goti hao wanataka liwe leusi?
Goti ile alama ile ionekana, yani pale kwenye goti maungio, yani kuna picha halionekani kabisa pale, yani kana yani mguu kama paja na huku chini vinafanana.
Okay.
Kwa wanasema jamani edit mpunguze.
Wewe umesahau ile comment ambayo tumewasomea na 2gether ambayo inasema kwamba kuna mtu inaonekana kwamba kuna mtu upo single ni kwa sababu ya msimamo wako wa kijinga wa kutoedit picha.
Ni kama unaogopa si mimi nikiedit si edit za nini nini. Kumbe watu unaleta picha zako pure zilivyo, wasema huyu mimi hapana wa hivi. Kumbe wanataka wale ambao tumeenda photoshoot tuka edit picha alafu tukaposti. Unasema kaka mzuri huyu. Watu wanasema hamna, haya ni edit, hakuna huyu, huyu ni mzuri.
Au huyu mdada ni mzuri huyu.
Huyu mdada ni mzuri. Wanasema hapana ni edit, wanabishana wenyewe kwa hamna, kuna wengine wako hivi kabisa ni wazuri hivi. Huyu atakuwa ni mzuri live.
Sasa hapa naona Harmonize bwana akaweza kuposti picha yake kwenye akaunti yake Instagram akiwa na Kajala kwenye vazi lao jekundu safi na kuja kusema kwamba thank you God for this birthday cake. Alafu akamtagi pale official Kajala. Davido bwana akajitokeza na kuonekana kulike. Sasa Watanzania walivyo na mambo waka screenshot alafu akaja kudiscuss.
Wakafly.
Wanasema kwamba Davido naye anaonekana jamani kapagawa na hizi picha. Da, haya mambo yanaenda kasi.
Unajua mtu aliye like ni tofauti na yani aliye like ndo amekubali zaidi kuliko aliye comment.
Hamna, wote.
Kwa sababu unaweza mtu aka comment kwa kukutukana, huyu hapa aliye like amekukubali.
Hamna, kuna wengine anasemaje kwamba sio kila anaye like picha akaipenda. Wengine anatokeaga tu kwa sababu kashazoea kulike.
Anapita picha na like.
Yani hata mimi age natokea sana. Yani mimi napita hivi na like sana, yani, na like na like na like.
Bora
Yani comment ina nguvu sana kuliko like.
ndo bora kuna nanili Facebook wenyewe unajua kuna ile ya kuonyesha hate, ile ya unaweza ukapiga emoji ikaja ile ya kuchukia ukaweka, lakini huku Instagram tunajua tu ni ukitap tu mara mbili inakuja ile love kama umelike. Lakini Facebook kuna kutofautisha, huyu hapa amehate, huyu hapa amecheka, huyu hapa amelike, amefanyaje. Kule unajua kuna vipi vile
Huku ukitaka hayo sio na comment.
unakuja una comment.
Ukicomment huku ndo unaweka madudu yako yote.
Okay.
Huyu anasema kwamba haya ndo mambo tunayajua sisi, sio kufanya muziki.
Haya mambo ya kikiki, mambo ya kapo, lakini mziki kwetu hautuwezi, hatuwezi.
Mambo ya umbea nini. Sasa kwamba kuacha Mondi kwa nini hujiulizi Davido kamfollow Konde na sio kina Rayvanny? Anasema jiulize alafu nipe jibu nao. Kwamba kuacha Mondi kwa nini hujiulizi Davido kamfollow Konde na sio kina Rayvanny? Unajua Davido pia kamfollow Harmonize eh?
Ni wawili tu, yani kwa wale WCB pale alikuwa ni Diamond na Konde Boy.
Konde Boy.
Oh, ukienda pale
So hapa anasema kwamba jiulize kwa nini Davido kamfollow Konde Boy. Si ni ushikaji tu.
huenda kwa sababu huenda anamkubali, si huenda Harmonize aliposema kwamba mimi ni Nigeria akamfollow, huenda aliposema mimi ni mamangu ni anatokea hapa, kwa akasema kumbe mwanafamilia huyu, ndio maana pigo zako zinafanana na Burna Boy bana.
Kama mkubali anapenda kazi zake.
Huyu hapa akasema kwamba sio kila jamani anayelike picha anapenda, wengine anatokea kwa sababu tukashazoea kulike. Utakuta mtu kaposti msiba, watu wanagonga like, inamaanisha msiba ni mzuri ama mwona hiyo point eh?
Okay.
Anasema hiyo ni mazoea tu brother. Davido hata hajajua kama kalaiki hiyo picha.
Kuna mambo.
Jamani, eti kama anajua kwamba Davido kalaiki hiyo picha, kama anajijua yani kwamba nimelike picha ya Harmonize na kunya kuanzia Dar es Salaam mpaka Lagos.
Hapana bana, mimi naamini kalike kutoka moyoni. Sababu anamfahamu, kwa sababu ndio maana unajua kamfollow kabisa, maana yake anamfuatilia mwamba kwamba hata anachokifanya mimi nakuwa najua kwamba anafanya kitu fulani, akaposti picha fulani kama imenivutia ana like. Mbona hatujai kuona like kwenye picha zingine? Au watu waga wako makini? Watu waga huwa wafuatilii.
Kuna
Kwa kama jamaa ana like kila picha za Harmonize, huenda hapo ndo kaikubali sema bonge ya picha bana hii akalike.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake sio kwamba unaweza kweli akapitiwa, lakini mimi naamini ka like kabisa kwa kulike. Mimi naamini angekuwa ameshaita na like zingine, Davido ka like, lakini kwa nini leo hii? Kwa hiyo huenda kwa sababu ni siku yake special ya kuzaliwa Harmonize ameamua kulike kwamba ni kweli dogo, hongera kwa kuongeza mwaka mwingine.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba picha nzuri sana hizi, sema tu Kajala nilisha kwamba alishawahi kunira block. Kwa sababu kwamba WCB wanaumia hapo kinoma. Kwa sababu kwamba mimi nachojiuliza, kwani ni lazima Kajala aoneshe paja?
Jamani, si haina nguo.
Kaswaga kale.
Nguo aliovaa
Mimi nakaswaga pia, unajua kapaja wanawake wengi wanapiga mpasuo mkubwa alafu anakasogeza mbele kapaja.
katokeze matamanisho.
Ikatokeza yeye ndo apige picha.
Wanatamanisha sisi wanyama mwitu.
Sisi.
Haya bana jamani.
Huyu mwingine anasema kwamba hatari na nusu, ndio maana timu pinzani wanateseka, ila riziki mgawaji ni Mungu tu. Kwamba riziki mgawaji ni Mungu tu, hata binadamu akikuchukia vipi, Mungu anakupa zaidi. Kwa sababu kwamba huyo Rayvanny kwamba huyo ni Rayvanny kabadilisha tu jina.
Aliye like pale.
Ni Rayvanny kabadilisha jina.
Jamani.
Unasema kwamba wabongo wa shamba hatari. Sasa like ya Davido mnaona kama vile kalaiki Mtume Petro, jamani kweli? Kwa sababu kwamba asipagawe mchezo picha hata kama una njaa ukiona tu unahisi kushiba.
Picha za Harmonize.
Kwamba asipagawe Davido nadhani ni mchezo. Picha hata kama una njaa ukitazama unaona unahisi kushiba.
Una feel hapo, naona fresh, tumbo langu limejaa.
Kwa sababu kwamba ninavutiwa, mtu lazima ulike tu.
Kwa sababu inakuvutia. Haya bana, sisi hatuna mengi. Kwa sababu watu wengine wanasema kwamba kalike bahati mbaya, lakini mimi naamini katoa moyoni kabisa hiyo.
Hii hapa hivi. Ndio maana nasema kwamba mtu akilike anakuwa anamaanisha zaidi kuliko kucomment.
Kalike kabisa. Yeah. Kwa sababu huwa kuna kesi na nani kakamatwa amelike picha mbaya, picha ya utupu. Kulikuwa kuna kesi moja, sio ni nani wa Uingereza, si waziri mkuu, alilike picha ambayo kidogo ilikuwa haina maadili, kwa hiyo akapata kesi ya kulike, maana yake ameipenda. Kwa nini ailike ile picha? Hatari.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.